Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mimi nishalizungumza muda mrefu sana kuhusu Aishi. What I believe and what I know, Aishi aliomba kuondoka Simba. Si muda mrefu, na ameomba kuondoka kama kutoka kwa mkopo, Simba imtoe kwa mkopo kwenda sehemu nyingine, ambacho nafahamu mimi. Lakini nadhani kulikuwa kuna msigano kidogo ndani ya Simba, aondoke asiondoke, wengine wanasema abaki. Of course mwenyewe Aishi anajua na mkataba na Simba msimu mmoja. Kama ana mkataba na Simba msimu mmoja, why hakwenda kwenye pre-season? Simba malalamiko anasema kwamba Aishi aliambiwa apeleke passport, hakupeleka. Of course inawezekana kuna mengi yanazungumzwa hapo nyuma pazia. To me, kwenye mazingira ya kawaida inawezekana mchezaji ameshaona hali iliyokuwa imetokea katika season iliyopita. He is not nasema yeye na side aliyokuwa nayo anaona kama hali imeshakuwa sio nzuri, labda nitafute nafasi mazingira mengine katika nikacheze sehemu nyingine. So unapokuja unaomba, jamani, mimi naombeni, ina maana kufikiriwa ni sahihi, lakini kwa hiki kilichotokea leo, of course hata mimi sijakipenda. Hakuwepo kwenye pre-season, sawa, unamwacha humwachi, hujui unamwacha humwachi, hujatangaza kumwacha, is there au hayupo, kazi yake ni football, umeelewa? So to me, sometimes tunazungumza kama ni opinions, lakini kiukweli kama kuna possibility, there's no need. Aishi ni national team player. We need him kwenye national team. Hawezi kucheza Simba, basi akacheze timu nyingine. We believe and we respect ana mkataba na Simba, fine, for the sake of football ya nchi, why sio? Give him chance. Kama unaona umeshasajili magolikipa wanne unao, mwache, mpe nafasi aende zake akacheze sehemu nyingine, si umeelewa? Je, kuna kukomoana au kuna nini? To me, this is my club, lakini no.
Ulivyotazama, lakini Mr. Ibrahim, kwa upande kwa kitendo ni tuseme ubora wa Aishi Manula umepotea kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba kulingana na magolikipa waliomo ndani ya klabu.
No, nadhani mchezaji kama mchezaji nafasi yake kwenye timu mwenyewe binafsi anaonekana aliona kwamba haiwezi, hana nafasi tena katika timu. Na nadhani alikuwa na ombi la kuondoka muda, ameomba muda kwamba jamani, mimi nataka niondoke nikapata changamoto sehemu nyingine, hata kwa mkopo sehemu nyingine. It's because kaona nafasi yake ndogo. Simba nimeona msajili magolikipa wanne, so it's a matter of busara. Oh, yes, Simba ina mkataba na Aishi. Baada ya hapo nini kinaendelea? Kama kuna nafasi ya kuondoka, unasema huyu mchezaji anatakiwa kuondoka, tumwachie akacheze. For the sake of football, for the sake of national team. Unajua tena position ambayo kiukweli ni shida, tumeshindwa kuzalisha magolikipa wengi wazuri, sio? Still yuko ametoka juzi tu kwenye AFCON. For me naweza kusema kwamba kuna possibility ya kukaa chini na kuamua kwamba kama wanaamua kumwachia basi wamwachie ende akacheze, na heshimu ana mkataba na club. So mwisho wa siku, so what? Hakwenda kwenye pre-season, hakuna kinachoendelea, klabu haijaonesha kumwambia kama sisi tumekuacha. Umeona?
Ni miongoni mwa watu ambao unakuwaga wazi zaidi na timu yako ambayo unaonesha mapenzi yao Simba. Lakini ubora ambao umeuona leo hapa, tumeona utofauti tofauti wa kikosi. Mwalimu Fadlu Davids amejaribu kutuonesha kipi ambacho alikuwa anakisuka kule Egypt. Pengine ulivyotazama, unauona ushindani wa namna gani kwa upande wa Simba katika msimu ujao na katika michuano mbalimbali?
Of course wako na timu nzuri, wako na wachezaji wazuri wengi. Team ni coordination, chemistry. You need team ambayo itakuwa imeunganika muda mapema. Kuna wana wiki 3, kama ambavyo mwalimu azungumza 3 weeks. Kiukweli katika mazingira ya kawaida bado you need time kwa watu kupata kitu kinachoitwa coordination, na nadhani hichi ndio kitu kinachosumbua zaidi Simba, but the team is very good, wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, wako na wachezaji wengi wazuri ambao wanahitaji kama wataunganika pamoja, ina maana kwamba wanaweza.